Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, kutoka Kawe kwenye shangwe la utawala la TVE na EFM niko na mshikaji wangu hapa ambaye atatambulisha mwenyewe kwa majina, lakini kama unavyoona ni jamaa ambaye anaonekana ni msanii, ila kinachoshangaza zaidi ni dress code alizopiga leo. Amevaa vazi fulani hivi, nahisi kwamba hii ni nini, material gani?
Bana, kwanza kabisa mimi naitwa Sinza Loyo. Naitwa Sinza Loyo, yani naibeba Sinza mabegani, si unajua? Hii hapa turubai. Hii hapa turubai ambalo linatumika kwa sababu ya mvua, kwa ajili ya mvua, kwa sababu ya wingu, kwa sababu ya maji. Kitu kama hicho hapo bro.
Kwa nini umeamua leo kuvaa kwanza trobali?
Mimi bro, sio mara ya kwanza. Mimi sio mara ya kwanza kuvaa hivi. Kama kweli wewe unafuatilia mitandao, mimi napostiwa sana na East Africa, napostiwa sana na ITV. Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Mimi naitwa Sinza Loyo, nabuni vitu tofauti tofauti. Leo unaweza ukaniona hivi, kesho ukaona vingine. Kwa hiyo hivyo ni kwa hivyo.
Wewe ni mdau wa fashion.
Yeah, mi umesikia? Yaani mimi fashionist, yani mimi ni designer. Yaani wewe mwenyewe hapo unaweza kudesign bro, hata hii mic ambayo unaongea na mimi hapa, ukaja siku moja nimekutengenezea shati la mic afu watu wakashangaa. Kwa hiyo mimi nafanya vitu tofauti tofauti, vitu vikali kama hivyo.
Kazi ya designing umeianza lini?
Nilivyoanza usanii wangu, then nikapiga mahesabu kwamba kwa nini kuna kitu kinanisumbua? Yaani kwanza kulikuwa kuna kitu kinanisumbua licha usanii, au sio? Kuna kitu kilikuwa kinanisumbua, umeona? Ambacho ndio hicho hapo kinanisukuma. Kwa nini mimi nisivae hivi? Lakini sometimes hizi nikawa naona aibu, lakini mwisho wa siku moyo ukashindwa uvumilivu, si unajua? Nikaamua tu kutengeneza hivi vitu ninavyovivaa. Nikavaa ujasiri. Kwa hiyo ndio unaniona hivi. Muda ambao nimeanza kufanya hivi, miezi 9 sasa hivi. Miezi 9 sasa hivi.
Hiyo miezi 9 umekuwa na mafanikio yoyote ndani ya miezi 9 ambayo umeanza kufanya hizi mambo?
Bro, bado najitafuta, sijapata chochote. Ila mimi nahitaji support. Kwa yote ambaye atakayekuwa anataka kunisupport, Kinyamwezi poa tunaishi, kwa sababu hapa tupo duniani bro. Hapa tupo duniani. Mtu kama ana uwezo wa chochote, anaweza kani support kimziki au anaweza kani support kiudesigner kama hivi ninavyokuwepo na design mambo fulani, mambo mengi. Mimi namruhusu kwa sababu mimi sina, kwa hiyo naomba waje.
Okay. Nikianza kuangalia vazi mavazi uliovaa, tuanze kwanza kwa juu. Hizi zina maana gani? Mipira miwili.
Bro, wewe hapo sina timu, unashabikia timu gani?
Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga. Sasa hii hapa huu mpira bwana, mimi ni Azam, au sio? Mimi ni Azam. Kwa hiyo nikaona so case kwamba nikivaa huu blue, nikipiga na mipira hii hapa hapa kawa wanaweza kacheza, akachukua mpira wangu akaanza kucheza. Si unajua? Jukwani pale watu wakacheza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Na ukitaka kudesign hivi, huwa unakaa unachora kile unachotaka kukishona au waga unafanya tu bila hata kuangalia popote?
Mimi nikikaa bro, mimi nikikaa nikila nikishiba, wingu likitanda jeusi, mvua ikinyesha na mimi nanyesha Kinyamwezi, na shine kama hivi, nawaza mambo tofauti ambayo yani ni ya kisasa ambayo hajaiaga kuonekana, kwa sababu bro, wewe ushamuona mtu amevaa turubai?
Bado.
Turubai. Si bado. Kwa hiyo mimi bro, mimi waga nikilala, nikiamka, nikila, nikishiba, wingu likitanda jeusi, nikija nikinyesha, mvua ikinyesha na mimi nanyesha.
Okay. Hivi mavazi ya trubali unayo kama ngapi?
Kwa
Mavazi ambayo umedesign na trubali unayo kama mangapi?
yako kibao. Yako kibao tofauti tofauti, kwa sababu kuna vazi moja ambalo ni la carpet bro, mimi ni design hadi carpet. Si unajua hiyo hapo ni trend sana carpet hii ya kukanyagia, umeona? Kwa hiyo ni mambo mengi, yani hapo zipo design tofauti tofauti ambazo wewe mwenyewe utaendelea kuziona ambazo zipo. Kwa hiyo mtu akija akiandika Sinza Loyo kwa mitandao yangu, umeona, ataona kila kitu ambacho nimechokifanya, kwa sababu ataenjoy, ataona vitu vipi ambavyo hajawahi kuona.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo bro.
Okay. Kuna msanii ashawahi kuibia idea yako?
Hamna. Sasa naiweza vipi? Anaiweza vipi? Mimi ukiniibia hivi, mimi napita hivi.
Okay.
Yaani wewe ukija kuchukua turubai langu, mimi napita hivi, nachukua kitu kingine cha kushangaza, si unajua? Kwa hiyo lazima tu mimi sitoigwa, yani kwamba sitoigwa, yani kwamba wewe ukiniiga mimi napita hivi.
Okay.
Si unajua?
Kwa hiyo wewe ni mshonaji pia?
Mimi ni mshonaji pia. Yaani mimi bro, yani mimi ninachokigharamikia pale, unajua, ninachokifanya, mimi napiga mahesabu ni kitu gani ambacho kinachotakiwa mimi nikifanye, au sio?
Yeah.
Alafu naingia mfukoni naenda kufanya, nafanya mimi mwenyewe hivyo unavyoniona bro.
Okay.
Labda sijui kama ulikuwa na swali la kuuliza, labda bei gani au nimetumia sijui ni aje.
Okay. Ni vyema ukatuambia pia kama hili ulovaa leo linaweza kuwa limegharimu bei gani?
Hili hapa Ili hapa juu mpaka chini $950 bro.
Dola
$950.
900 sawa na shilingi ngapi?
$950. Hapo utapiga mahesabu mwenyewe kwa sababu sasa hivi mwenyewe si unajua bei ya dola. Wewe si unaelewa mazingira mwenyewe si Mnyamwezi. Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo utapiga $950 sio mchezo bro.
Dola 950. Kitu kama cha 2,200,000 kwenda 3.
Sasa wewe chukua calculator, mvua inyeshe, upige mahesabu upate jawabu, upate majibu.
Hapo ndo vazi tu au umepiga hesabu na cheni vyote?
Yaani hivi nilivyo, hivi nilivyo.
Hapo ulivyovaa vyote?
Hivi nilivyo. Mimi waga bro, mimi nikitokaga, natokaga hivi nilivyo, napiga kabisa mahesabu kwamba leo nimeenda, nimeshaini, nimetumia bei gani au sio? Nimetumia kodi za bei gani? Kwa hiyo waga naendaga hivyo nimekamilika. Kwa hiyo kitu kama hiko $950.
Dola mia ngapi? Dola 950.
$950 nimetumia mimi mwenyewe Sinza kununua vifaa hivyo na
Okay. Sawa. Material gani ambayo yanachukua hela nyingi?
hapa material bro, material yangu hapa ni hivi unavyoviona. Sasa kama turubai na nini na nini na nini. Yaani hivi nilivyo. Yaani hivi vyote nilivyo. Yaani naweza kusema hakuna kitu ambacho kitumii hela kwa sababu hivi vyote nilivyo ni hela ambazo nazozitumia. Kwa hiyo nitakuwa muongo nikisema kwamba eti ni kitu gani ambacho hakitumii hela.
Ni msanii gani unatamani kumvisha?
Mimi wasanii yote, mimi sichagui msanii bro. Mimi hata ukiwa bonge mimi nakuvisha, hata hivi wewe ulivyo. Ndio maana nikakwambia pale mimi naweza nikakuvesha mic, nikakutengenezea mic, si unajua ukaja watu wakakushangaa. Waandishi wa habari wenzangu wakakushangaa.
Okay. Na ni msanii gani ambaye anakukosha sana kwenye dress code zake, ubunifu wa mavazi?
Bro, mimi nimezaliwa mwenyewe, au sio? Nimezaliwa mwenyewe. Yaani hivi unavyoniona nikilala nikiamka mimi mwenyewe. Mimi si mwazi msanii. Atakayetokea atokee, au sio? Lakini mimi ni mimi, hapa nilipo ni mimi mwenyewe, si mwangali, sina role model. Sina role model yoyote ya msanii yoyote nchini Tanzania na nje ya Tanzania sina. Mimi unavyoniona ndo mimi hivi nilivyo.
Okay.
Kwa sababu hakuna bro wa msanii ambaye aishawahi kuvaga mipira, hayupo.
Umeniambia kwamba ulivyotokelezea leo ni dola 950. Natamani kujua gharama tu ya kichwa chako, yani nywele hivyo, the way ulivyosuka na nini, kichwa chenyewe tu kimechukua kama dola ngapi?
Bro, yani nimepiga mahesabu ya kila kitu kulingana na kichwa chenyewe kila kitu. Kwa hiyo mimi sikupiga hesabu sijui ya kitu kimoja, kitu kimoja, kitu kimoja. Kwa hiyo hapa ni kila kitu $950 Sinza leo nimetumia. Sinza mabegani. Wanangu wote wa Sinza wananijua. Mimi rais wao, hakuna cha Lemi, hakuna cha nani, hakuna cha nani. Mimi ni Sinza sasa hivi, Sinza ambaye naibeba Sinza. Hakuna mtu yoyote kama mimi pale Sinza. Si unajua yani mimi naiwakilisha kinoma noma.
Nini unaweza kuambia watazamaji?
Mimi nachoweza kuambia mashabiki zangu na watazamaji na ambao hawajawa kuwa washabiki zangu, au sio? Na ambao wanatarajia kuwa mashabiki zangu. Naambia kitu kimoja kwamba wasichoke. Mimi nafanya muziki, naimba vizuri, au sio? Mimi na design, ukiwepo na shughuli yako yoyote, mimi niite, mimi nitakudesignia, mambo yatakuwa bulubulu, mambo yatakuwepo fresh, kinyamwezi utapenda. Ipo siku nyingine utaniita, kama utakuwepo na mshikaji mwingine, lazima tu utampanga yule mshikaji ili aje tena kufanyaje kulingana na kitu ambacho kizuri nitakachokuwa nimekufanyia wewe, kukudesignia au kukuimbia nyimbo nzuri.
Okay. Mimi nakushukuru.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.